Jina naitwa Godwin Kabeta Mwasomola. Boniface Mwamposa alizaliwa tarehe 21 mwezi wa tatu. Ni mjanja mjanja hivi, yaani alipenda sana kucheza michezo. Yeye alikuwa anapenda kukaa kwa babu yake ambaye alikuwa anaitwa Mwamposa jina lake la, yaani hilo lilikuwa kama la ukoo, lakini hilo jina sio la ukoo, ni jina lake ambalo ni la babu yake yeye, baba yetu sisi. Tabia yake nyingine kwa kweli alikuwa ni mtu mwaminifu tu, hakuwa anapenda kudokoa dokoa vitu, hapana, ila tu ujanja ujanja vile. Mimi ni mfanyabiashara, yani tangu tuseme kazi yangu zaidi ndio nilimchukua kwenda naye Zambia. Sasa kule nilimchukua kwa nini? Kwa kwamba aende akasome kule, sawa. Sasa baadaye ye mwenyewe hakupenda kuendelea kule zaidi, akasema mimi mzee nataka biashara. Sasa changamoto ambazo zilikuja ni kwamba zaidi kwangu tuseme, yeye alipokutana na neno la Mungu sasa baadaye, baada ya kufanya biashara zile, sawa, alipokutana na neno la Mungu lile akaniambia, baba, mimi hapana, mimi sasa sitaki kwenda kufanya biashara tena, mimi nataka niwe nahudhuria semina. Ndio tulikosana hicho kitu na mimi kwamba wewe kwa nini uache biashara ambayo mimi sasa wewe ulitamani biashara tena saa hizi tena unataka unasema mimi nimeona niende kwenye semina hizi za neno la Mungu. Sema bwana, hapana, mimi hatutaelewana. Akasema mimi Mungu atanipa kazi. Nikasema Mungu akupe kazi hivi vitu. Tunajua Mungu anakubariki katika kazi unayofanya, si ndio? Lakini sio kwamba eti Mungu tu from nowhere anakupa kazi. Kazi gani? Akasema mimi ndio hivyo bwana, mimi siwezi kwenda tena. Nikamwambia basi kama ni hivyo tunaachana hapa. Nachojivunia zaidi kwamba kwanza amefuata njia ambayo ni nyofu na njia ile ambayo babangu alifuata naiona ndio njia ambayo ameifuata yeye, naona na nikiangalia naona kwamba baraka hizi zimetokana na yule, maana baba yetu sisi alifanya kazi hiyo ya uchungaji kuanzia 1948 mpaka 87 amefanya kazi hiyo mpaka alipozeeka sasa alishindwa akaachia kazi. Kwa hiyo sasa naona kwamba Mungu alikuwa na kusudi la kumpatia zawadi yule baba kwa kazi yake aliyofanya. Sasa katika siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Mtume Boniface Godwin Mwamposa, mimi namtakia heri, yaani namtakia tena Mungu aweze kuongezea baraka, ambariki ili aifanye kazi yake ile ambayo amemtuma, afanye kazi yake ile kwa uaminifu, hata mke wake, kwa sababu yeye ndio anayemtunza. Kwa hiyo naye Mungu ambariki sana, ili waweze kuenenda katika safari hiyo pamoja na kuweza kumtumikia Mungu wao kwa uaminifu. Amen.